Msanii kutoka barani Afrika Diamond Platnumz tunafahamu kuwa hivi karibuni amesafiri nje ya nchi Afrika Kusini kwa ajili ya kuandaa albamu yake ya pili ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu. Kati ya producer ambao Diamond amependa kuwatumia ni pamoja na S2Kizzy. Amekuwa akimtumia sana na amekuwa na ukaribu mkubwa sana sasa hivi na S2Kizzy, na hata safari ya kwenda Afrika Kusini basi Diamond amembeba ili mambo yawe rahisi. Lakini jinsi ambavyo tunaona inawezekana ngoma nyingi ambazo zipo kwenye albamu hiyo S2Kizzy akawa amehusika kutengeneza ngoma kali kama ambavyo tunamjua. Tunajua kwamba S2Kizzy ni producer mkali sana, anapendwa na watu wengi, amekuwa akifanya kazi na watu mbalimbali, na inawezekana wewe umemjua kupitia WCB kwamba kuna producer anaitwa S2Kizzy kwa kupitia WCB. Sasa hivi WCB wamekuwa wakimtumia sana S2Kizzy kama kina Rayvanny, kina Lavalava, kina Mbosso, hata yeye mwenye Diamond. Ukiangalia ngoma kali, hits kali ambazo zimetoka hivi karibuni, utakuta kwamba S2Kizzy ndo mtu ambaye amefanya. WCB kuna producer ambaye anaitwa Lizer, wengi tunamjua, amefanya ngoma nyingi sana. Hata ukienda kwenye EP ya Zuchu utakuta Lizer amehusika humo. Ukiingia kwenye EP, ukiingia kwenye album ya Mbosso utakuta Lizer amehusika humo. Ni producer mkali sana na ambaye anafanya kazi WCB kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, lakini Diamond amemwacha, ameondoka na S2Kizzy. So inawezekana pengine Lizer ameshamaliza mambo yake kwenye hiyo albamu mpya, so ameamua kupumzika Tanzania, na ndio maana Diamond akaamua kusafiri na S2Kizzy kwenda naye Afrika Kusini. Lakini sasa Diamond katika kuandaa albamu hiyo hakuweza kuweka wazi au kusema atafanya collab na nani na msanii gani kutoka nchi gani. Hata hapa Tanzania hakuna mtu yote ambaye ametudokeza kwamba kwenye albamu hiyo atakuwepo ya Diamond anayoiandaa. Lakini Diamond ameweka wazi uwepo wa mwanamuziki DAVIDO kutokea nchini Nigeria kwenye albamu yake mpya anayoiandaa kwa sasa akiwa huko nchini Afrika Kusini, kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba Diamond alitudokeza tu kwamba anaandaa album, lakini pia akatudokeza kwamba DAVIDO atakuwepo kwenye hiyo album. Tunajua sio mara ya kwanza Diamond kushirikiana na DAVIDO kwenye nyimbo zake, na tunajua DAVIDO ni msanii mkubwa sana Nigeria. Yaani ukifika Nigeria ukisema umjui DAVIDO utaonekana ni mtu wa ajabu sana. So Diamond ametudokeza kwamba DAVIDO anaweza akawepo kwenye hiyo albamu yake mpya, japokuwa hajathibitisha wazi kwa kuandika kwamba DAVIDO atakuwepo au msanii fulani atakuwepo, hapana. Ila tu ameweka kidokezo cha watu kutaka watu kufafanua kuwa DAVIDO pengine atakuwepo kwenye albamu hiyo mpya ambayo Diamond anaiandaa sasa hivi. Kupitia Insta story yake, Diamond ameposti video clip inayomuonesha producer S2Kizzy akiendelea na maandalizi ya baadhi ya ngoma kwenye albamu hiyo, huku jina la msanii DAVIDO likionekana kwenye screen ya kompyuta yake. Hii ikimaanisha Hobo yupo ndani ya albamu hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa muziki mzuri kote duniani. Watu wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kujua albamu inaitwaje, kwenye hiyo albamu watu gani ambao watakuwa wameshirikishwa, ni nani atakuwepo, video atashoot nani, video zitakuwaje, nyimbo zitakuwaje, unajua. Na tuna muda mrefu hapa kidogo Diamond hajatoa nyimbo, labda pengine ni kwa sababu ya haya maandalizi. Lakini pia tukumbuke kuna baadhi ya wasanii ambao walikuja hivi karibuni Tanzania ambao walifanya ngoma na baadhi ya wasanii, lakini tuliona video clip ambavyo vilikuwa vikienea kwamba Diamond ameingia studio, ameenda huku, ameenda huku, lakini mwisho wa siku zile nyimbo zikawa hazijatoka. So pengine labda kwenye hiyo album ambayo sasa hivi anaiandaa tutegemee kuona wale wasanii ambao walikuwa wamekuja Tanzania kwa ajili ya mambo yao ya kikazi na akafanya nao nyimbo au akafanya nao collabo, tutegemee kuwaona kwenye hiyo album mpya ambayo Diamond sasa hivi anaiandaa. Kwa sababu hata kwenye ile albamu yake ambayo imepita, Diamond amewashirikisha wasanii wengi sana kutoka nje. Wengi wengi wengi, lakini DAVIDO hakuwepo. Kutoka Tanzania kuna Young Killer alikuwepo. Yaani kiukweli ilikuwa ni albamu nzuri sana, aliwashirikisha watu wengi. So watu wanataka kujua ni msanii gani kutoka Tanzania atashirikishwa kwenye albamu hiyo. Pengine tutegemee kumuona Nandy, tutegemee kumuona Zuchu, tutegemee kumuona Mbosso, Lavalava na baadhi ya wasanii wengine kama kina Darasa.
Kama Darassa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anashirikishwa kwenye ngoma nyingi sana, licha kwamba ameachia albamu yake hivi karibuni. So pengine labda tutegemee kwenye hiyo albamu mpya ya Diamond tutamsikia Darassa au tutamuona Darassa, kwa sababu hata hivi karibuni amekuwa kidogo na ukaribu na WCB baada ya kushirikishwa kwenye albamu ya Mbosso ambayo inaitwa Definition of Love. So tutegemee pengine kumuona pia Darassa kwenye album mpya ya Diamond. Lakini watu wengi wamekuwa wakitazamia kwamba pengine Diamond atakuwa amewashirikisha wasanii wa nje zaidi kuliko Tanzania. Ni kutokana na kile kiwango ambacho cha wasanii ambao walikuwa wamekuja Tanzania kwa kipindi hiki. Tunaona tu video clip wakiingia studio, tunaona video clip wakifanya hiki. Labda pengine tutegemee hao nyimbo zao zitatoka kwenye hiyo album. Lakini pia Diamond alituonyesha kionjo ambacho nyimbo hiyo alikuwa ameifanya na mtoto wake Tiffah. Tuliona tu video clip ameingia studio amefanya, tumeona imesambaa sana mtandaoni kidogo muda mrefu, na hata hivi ambapo yuko Afrika Kusini amekutana na familia yake, mara nyingi sana anashinda na watoto wake kama Tiffah, mara nyingi sana anashinda naye. Tumeona wakifanya mziki, wakiimba pamoja, wakifurahi. So tutegemee pengine kwenye hiyo albamu mpya ya Diamond Platnumz tukamuona Tiffah. Mimi mategemeo yangu nina uhakika kwamba kwenye hiyo album lazima kutakuwa na hiyo collab ya Diamond pamoja na mtoto wake Tiffah. Ni kutokana na kile kionjo ambacho alikuwa ametuonyesha, na hivi juzi alivyoenda Afrika Kusini kukutana naye, wakawa kama vile wanaimba wanarudia. Kwa watu wengi sana wamekuwa wakisema pengine Diamond kwenye hiyo album atakuwa amemshirikisha mtoto wake Tiffah. So watu wamekuwa wakikaa macho juu kusubiria jina la album, watu gani watakuwa wameshirikishwa, wakina nani, itakuwaje hivyo. Lakini pia kama ambavyo nimesema, wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakiandaa album zao. Kama Hamisa hivi karibuni amesema kwamba anaandaa album yake ambayo alikuwa akitamani kuifanya kwa muda mrefu. Kwa hivyo hivi karibuni ataanza kuandaa au ameshaanza kuandaa albamu yake. Lakini pia msanii Marioo ambaye sasa hivi pia amesafiri, yuko nje ya nchi, pia ametujuza ujio wa albamu yake mpya. Lakini pia Lava Lava ambaye tangu ameingia WCB sasa hivi hajawahi kutoa albamu yoyote. Tumezoea tukumuona Lava Lava akitoa EP. So hivi karibuni Lava Lava ametujuza kwamba ataandaa albamu yake au pengine ameshaandaa albamu yake, anajaribu kututengeneza wasikilizaji au mashabiki zake ni jinsi gani ambavyo ataachia. Lakini pia hivi karibuni wasanii wengi wameachia album zao kama vile Rayvanny, Sound of Africa, Mbosso, Definition of Love. Yani wasanii wengi tu wametoa album zao, kina Lulu Diva, yes, kina RJ the DJ. Watu wengi wametoa album zao. So tutegemee sasa hivi wasanii wameamua kutoa album. Labda mimi na wewe hatujajua kuna nini hasa kwenye masuala ya album, kwa sababu tulitegemea, yani tulizoea miziki ya zamani, ile zamani kina Juma Nature, kina Chege, kina nani, kina Alikiba kipindi hicho walikuwa nini sana kwenye album, yani kwenye masuala ya album. Baadaye album zikapotea, nyimbo zikawa ni moja moja, watu wanasikiliza kama hivyo, mtu anaingia YouTube, ana download, anasikiliza, kamaliza, anaondoka. So sasa hivi wasanii wameamua kurudisha ile system ya album. So tutegemee kwa wasanii wengi sana kufanya album hivi karibuni. Tutegemee sana kwa sababu hata Alikiba pia ametudokeza ujio ama anaandaa albamu yake mpya yeye pamoja na timu yake. Mimi naitwa Juby Msoyo. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV, Instagram Trend TV, na kutakia siku njema.